Huku sherehe za Krismasi na mwaka mpya zikishika kasi kote nchini, serikali ya kaunti Mombasa imeahidi kutoa usalama thabiti katika sehemu zote eneo hilo.
Makofi, makofi sana.
Kamishna wa kaunti hiyo John Otieno amewahakikishia watalii wa kutoka humu nchini na hata nje ya nchi usalama wao. Kulingana na Kamishna Otieno, serikali imeweka mikakati stadi kuhakikisha kwamba kila kitu kinasalia shwari.
Tutakuwa na amani, na sisi kama watawala na maofisa wa polisi, nataka niwahakikishie wakazi wa Mombasa ya kwamba tumeweka mkakati kabambe ya kuhakikisha ya kwamba kuna usalama ya kutosha katika Mombasa ili wageni wetu waweze kusherehekea kwa amani.
Otieno amesema kuwa maafisa wa polisi ambao wamevalia sare na wale ambao hawajavalia sare watapiga kambi katika maeneo ya umma kama vile maduka kuu na hata ufuoni. Kamishna huyo ambaye alikuwa anazungumza katika sherehe za kuzindua mti wa Krismasi kaunti ya Mombasa amesema kuwa wapo tayari kushughulikia visa ibuka ambavyo vitatokea. Kamishna huyo wa kaunti ambaye anaongoza kamati ya usalama kaunti hiyo anasema kuwa msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya umeshuhudia idadi kubwa ya watalii wa ndani na kutoka nje.
Tayari tuko na wageni wengi ambao wamewasili, tuko na watalii, hoteli zetu zimejaa, na ni baraka za Mungu kwa sababu mwaka uliopita kuanzia 2019 hatukuwa na wageni kwa sababu ya janga la corona, lakini kwa wakati huu tumebarikiwa na Mungu, tumekuwa na wageni na tunasema ni asante, na tuendelee kuomba ili tuendelee kupata baraka zake Mwenyezi Mungu.
Gavana Abdulswamad Sharif Nassir hata hivyo amewataka wakazi wa kaunti ya Mombasa kudumisha amani na umoja msimu huu.
Katika yale mawimbi yalotupiga wakati ule, ni mawimbi ya kuwa Mombasa tuna hatari ya watu ambao hawana nia ya imani kujaribu kutugawanya kwa misingi ya dini, rangi na kikabila. Nikachukua ahadi, na wewe Mwenyezi Mungu nipe uwezo, mpe uwezo ndugu yangu Francis Foleni Thoya, ya kwa tuweze kuhimili na tuweze kuongoza watu, ili baada ya miaka 10 atakayeweza kuja baada yangu mimi asipate mtihani ule niliopata mimi.
Kulingana na Nassir, ushirikiano kati ya waumini wa dini ya Kikristo na Waislamu na hata makabila tofauti katika kaunti hiyo kutapiga jeki usalama kaunti hiyo.
Hii Mombasa iungane, kila mmoja, kidole cha Muislamu kukiuma, kichwa cha Mkristo kinaweza kuuma pia vile vile. Muhindi akichemua, yule ambaye kwamba ni wakaya aweze kuchukua hankachifu aweze kumpatia, kwa sababu mwili wetu ni kitu kimoja.
Nassir ameahidi kuwa serikali yake itazidi kuhamasisha amani baina ya watu wanaoishi kaunti hiyo licha ya matabaka yao.
Mbele ya Mwenyezi Mungu tutahukumiwa na kauli moja ya hali ya ubinadamu. Tutakuwa na tofauti ya jinsi ya kuomba, jinsi ya kuabudu, lakini tutahukumiwa sawa sawa katika jinsi tulivyokuwa na ubinadamu. Muislamu, Mkristo, Muhindi, yoyote mwingine atakayeweza kuona mwiba pale mbele na akaamua kuchukua ule mwiba na kuuweka kando, kwanza hajui ya kwa ule mwiba ulikuwa umtege nani na umdunge nani.
Mwakilishi wa kina mama kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed amewataka viongozi wa kidini, siasa na jamii kwa mstari wa mbele kuwaleta pamoja wakazi eneo hilo.
Na nipende kuweka ushauri kwenu, Krismasi imefika, musherehekee kwa shangwe na nderemo, mufurahi pamoja na majirani. Lakini naomba pia mueneze mapenzi ndani ya nyumba yenu, mueneze mapenzi ndani ya ndoa zenu. Jana tu tumepoteza mama mmoja mzuri sana kwa kisa cha kupigwa risasi na mume wake.
Mbele ya watoto wake. Nawaomba ndugu zangu wa Mombasa, nawaomba waumini wa Kristo, yakizidi maji, mkiona ndoa imeshinda, afadhali usimpige mtoto wa watu ukammaliza. Naomba muacheni aende kwao, aweza kulea watoto, pengine roho ikitulie muweze kurudi pamoja.
Sherehe hizi zilihudhuriwa na viongozi wa kidini wakiwemo kasisi wa kanisa la Katoliki Mombasa Martin Kivuva na wawakilishi wadi. Burudani liliporomoshwa na wanamuziki wa kidini wakiongozwa na mwanamuziki kutoka nchini Tanzania Solomon Mukubwa.
Inua kitambaa chako weka juu.